Juu ya upendo ambao nataka nizungumze leo. Nimekuwa nikizungumza juu ya upendo tangu jana asubuhi na mapema, na mpaka sasa nazungumza juu ya upendo. Na nitazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu akikupatia neno unakaa nalo. Yohana alihubiri ujumbe mmoja huko Ninawi, akapita akaenda akihubiri 40 days, 40 days, 40 days. Amen. Haleluya. Na watu wakabadilika kwa sababu ya kuhubiri ujumbe mmoja kwa siku kadhaa. Na mimi nataka niongee juu ya upendo siku ya leo. Maandiko inasema kitabu ya kwanza ya John, First John chapter 4 verse 16 inasema, so we have come to know and to believe the love that God has for us. God is love, and whoever abides in God, and whoever abides in God and God abides in him. Ama kwa Kiswahili nasema, nasi tumefahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa kutuwezesha kuweza kusoma neno hili ambao tumesoma mchana huu wa leo. Wewe ni Mungu ambaye ulisema neno lako halitatoka bure, bali utalielekeza kutimiza kusudi lake uliolinena. Naomba tunapo semezana kupitia kwa neno hili, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu ambaye amepatikana katika nyumba yako, na wale wengine ambao watafikiwa na ujumbe huu kupitia kwa mitandao. Bwana, nena na maisha yao, nena na kila mmoja wetu. Tunasema ni asante kwa kila jambo, tunasema ni asante kwa kila hali. Pokea sifa ni zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi hii maandiko ama huu mstari ambao tumesoma ni kama summary ya kitu kilikuwa kinaendelea kusemwa, na ukitaka kuelewa vizuri unaweza kusoma hapo hapo kwa hiyo kifungu kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 21. Utaona mambo yote ambao alisema Roho Mtakatifu kuhusu upendo, na alihimiza sana watu wakapendane. Hiyo ndio ujumbe mkubwa uko hapo, watu wakapendane. Na katika hapa mahali ambapo tumesoma inasema, basi tumekuja kujua, basi tumekuja kujua, basi tumekuja kujua. Hawakuwa wanajua, hawakuwa wanaelewa, lakini sasa wamekuja kujua ya kwamba, wamekuja kujua kitu gani? Wamekuja kujua na kuamini. Wamekuja kujua na kuamini ya kwamba Mungu anatupenda sisi. Wamekuja kujua na kuamini Mungu anatupenda sisi. Na kisha wakajua tena, jambo lingine wakajua ni kwamba Mungu ni upendo. Mungu mwenyewe ni upendo, na yeyote ambaye anakaa ndani ya Mungu anakaa ndani ya upendo. Yeyote anakaa ndani ya Mungu anakaa ndani ya upendo, na Mungu pia na yeye anakaa ndani yake. Yaani huwezi kuseparate Mungu na upendo. Hiyo ndio nature yake, ndio character yake, ndiye ambao inasababisha yeye awe ni Mungu. Na ukiendelea na kusoma sehemu zingine za maandiko utakuta kwamba maandiko inasema yeye Mungu. Ukisoma kitabu cha Waefeso, Ephesians chapter 1, utakuta inasema yeye Mungu alituchagua ndani ya Kristo Yesu na akatufanya sisi kuwa watoto wa Mungu, akasababisha sisi kuwa watoto wa Mungu. Na hiyo yote ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni mpana sana, ni upendo ambao hauna kipimo, na sio upendo ambao anatupenda wakati wa shida.
ama wakati wa furaha. Maandiko inasema alitupenda kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla hajaumba mbingu, mbingu hazijakuweko, alikuwa bado anatupenda. Na wakati ambapo aliumba mwanadamu, hapo ndipo ambapo alianza kuonyesha upendo wake. Akasema, na tuombe mwanadamu ambaye atakuwa na mfano, atakuwa na sura yetu sisi, yaani sura ya Mungu mwenyewe. Hakutaka mwanadamu awe na sura ya mnyama, awe kama kuna wanyama wanapendeza, ukiwaona namna hii na macho yako wanapendeza. Siku moja kuna burukenge, sijui kama mnajua burukenge, yule anaitwa Nzana Kikamba kubwa, alikuwa amezoea kuja kula mayai ya kuku yangu huko Mombasa. Na nikamwona siku moja, nikamwona nikiwa kwa dirisha ya kioo, nikamwona huyo amekuja. Kitu ilinikamata kabisa juu ya huyo burukenge ni ile urembo alikuwa nayo, ile ngozi yake vile ilikuwa inang'ara vizuri kabisa, kipigwa na jua. Hiyo yenyewe ilinifurahisha, hata kama alikuwa ni adui wa kuku zangu, nikafurahia maumbile yake. Na kuna wanyama ambao wameumbwa vizuri, haleluya. Lakini Mungu hakutaka tufanane na hao wanyama, alitaka tufanane na yeye, atufanane na yeye. Hiyo si jambo la rahisi mtu kutaka mwenzake afanane na yeye. Leo hivi najua hata hawa dada wako hapa watakubaliana na mimi. Leo hii dada mmoja akija hapa akute dada mwingine amevaa ile nguo inafanana na yake, Jumapili hatakuja nayo. Haleluya, haleluya. Hatakubali, ataenda iweke chini avae nyingine, aseme hey, siwezi vaa hii, inavaliwa na fulani, na anaweza kuitupa asiwahi kuivaa tena, kwa sababu hatujafika hicho kiwango ambacho Mungu alitaka tuwe. Lakini upendo wake ulianzia pale mwanzoni, akasema tuumbe mwanadamu ambaye ni mfano wetu, ako na sura yetu, ako kama sisi. Na hiyo isitoshe, maandiko inasema ya kwamba sisi tulipewa neema ya kuwa watoto wa Mungu. Sisi tukawa sio kufanana kipekee yake, tukawa sisi ni sura na tuko na kila kitu ambacho tumefananishwa na Mungu mwenyewe. Tuko sisi ni miungu. Kuna maandiko inasema, nafikiri ni Zaburi ya 85, inasema ya kwamba sisi ni miungu, inasema sisi ni miungu. Mungu akatuumba kwa mfano wake na akatupatia character. Kuna character yake distinctive ambao ni ya kiungu peke yake, ambao inaitwa upendo. Akatupatia ule upendo ambao uko ndani yetu, unatoka kwa Mungu. Bila kupewa upendo na Mungu hatuwezi kupenda, kwa sababu upendo ni matunda ya rohoni. Ukisoma kitabu cha Galatians kifungu cha 5 hapo mstari wa 22, ndio kitu ya kwanza inaanzia hapo, kama matunda ya rohoni. Ni kipawa ambacho tunapewa na tunapewa kwa kuongezewa kile ambacho tulizaliwa nacho. Na maandiko inasema hapa mahali tumesoma, ukisoma hapo mwanzo mwanzo inasema sisi tupendane, kwa sababu bila kupendana sisi ambao tunaonana hana kwa hana hatuwezi kupenda Mungu ambaye hatumuoni. Na ukisoma sehemu nyingine ya maandiko katika Mathayo 22, kuna wale ambao walikuwa wanaitwa Mafarisayo. Maandiko ina waandishi walimwendea Yesu akamwambia, wewe Bwana, ni amri gani iliyo kubwa kuliko amri zote? Na akawajibu, ukisoma hapo Mathayo 22:35 mpaka 40, akawajibu akawaambia kwamba ile torati kubwa kabisa ambao iko ni kwamba upende Mungu na moyo wako wote, ndio the first one of the 10 commandments. Na akasema ya pili ni kama hiyo, Umpende mwanadamu kama vile jirani yako kama vile ambavyo unavyojipenda mwenyewe. Na akasema hiyo inakamilisha torati yote. Yaani ukiwa na hizo huna haja ya kuambiwa usiue. Ukiwa na hiyo huna haja ya kuambiwa usitamani vitu vya watu. Ukiwa na hiyo inatosha, yaani inakukamilisha wewe. Ukimpenda Mungu na moyo wako wote, na urudi umpende jirani yako, ambaye jirani yako ni yule unakaa karibu na yeye, ni yule umeacha nyumbani, ni wale watoto wako, ni wale ndugu zako, ni yule mlevi anakaa hapo anakupigia kelele, ni yule mwizi anabeba vitu vyako. Jirani yako ni yeyote ambaye ako na uhai kama wewe, huyo ni jirani yako. Hivyo ndivyo maandiko yakarudi yakafafanua. Na ni lazima tukaelewe ya kwamba upendo ni muhimu sana, na upendo hauko ndani ya kila mtu, uko tofauti sana na kwa maisha wengine. Unakuta wanapenda ndio, lakini wanapenda kisehemu fulani, wako na kakitu kidogo ya upendo ndani yao ya kupenda mtu fulani na kuchukia mtu fulani, ama kupenda kitu fulani na kuchukia kitu kingine fulani. Lakini maandiko inatuhimiza tupende Mungu na moyo wetu wote, na tupende jirani yetu pia kikamilifu. Na ukiwa na upendo ndani yako, hasa upendo wa kumpenda Mungu, utapenda Mungu, utapenda jirani yako, utapenda maumbile ya Mungu, utapenda kila kitu ambacho kinahusiana na Mungu katika maisha yako, utapenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema upendo hauna mpaka, upendo hauna kasehemu ambao unakata unapunguza. Upendo wa Mungu ni mkamilifu katika maisha yetu. Wewe uko hai kwa sababu Mungu anakupenda. Wewe uko vile ulivyo kwa sababu Mungu anakupenda. Kama angekuwa hakupendi, haungekuwa vile ulivyo siku hii ya leo, lakini kwa sababu anakupenda, anakupatia hata hewa ya kuvuta. Saa ingine tunataka kuona kama Mungu ako mbali na sisi, lakini utaagree na mimi ya kwamba wakati wa corona, wakati ambao wa corona, hii hewa tunavuta bure, oxygen hii ambao iko na kila mahali ambao tunaivuta, ilikuja ikawa muhimu sana, kwa sababu wale walikosa oxygen wengi walilala. Tuko pamoja wakati wa corona, ile ambao iko free kwa kila mtu, kwa sababu ya upendo wa Mungu, ikawa sasa ni ya gharama, ni ya kulipiwa, na yule ambaye anaikosa anakufa. Kwa hivyo upendo wa Mungu ni mkubwa sana, na ni upendo ambao hauwezi kulinganishwa na hali yoyote katika maisha yetu. Upendo wa Mungu ni muhimu. Na Mungu wetu, kwa nini ya kwamba tunajua anatupenda? Kwa nini tunajua anatupenda? Nataka nizungumzie mambo matatu muhimu kabisa ambao yanaonyesha ya kwamba Mungu wetu anatupenda. Na jambo la kwanza iko kwa Zaburi ya 103 mstari wa 10 na 12. Zaburi ya kwanza, Zaburi ya 103, 103 verses 10 na 12. Hiyo ndio nataka nitaje. Mungu wetu ni Mungu ambaye amejawa na upendo, na kwa sababu amejawa na upendo, kile ambacho anafanya. Maandiko inasema hivi kwa Kiingereza, God does not treat us as our sins deserve or repay us according to our iniquities. For as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. As far as the east is far from the west, so far has he removed our transgressions from us. Mungu wetu ambaye anatupenda, maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya upendo wake, yeye atuadhibu vile ambavyo tunastahili. Ndio sisi ni wenye makosa, kila wakati tunakosa mbele za Mungu, Lakini kwa sababu ya upendo wake ule ambao anatupenda Mungu mwenyewe, maandiko inasema atuadhibu vile ambavyo inastahili. Unajua, mtoto akikosa ni kawaida mzazi kumwadhibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anastahili kuadhibiwa. Haiko hivyo na Mungu wetu, upendo wake unampatia restraint ya kwamba ndio tumekosa, lakini hatuadhibu, achukulii, yani atupunish vile ambavyo tunastahili kuwa punished. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Mungu wetu anatupenda, anatupenda na upendo wa ajabu. Jambo lingine la pili ambao linaonyesha upendo wa Mungu ni ule uaminifu wake. Mungu wetu ni mwaminifu juu ya maisha yetu kila wakati. Tunamwamini Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu kabisa katika maisha yetu. Kisoma Zaburi ya 33 mstari wa 4 inasema, for the word of the Lord is right and true, he is faithful in all that he does. Mungu wetu ni mwaminifu kwa mambo yote anayoyafanya. Hiyo ni Zaburi ya 33 mstari wa 4. Inasema neno la Mungu ni la ukweli na Mungu wetu ni mwaminifu kwa yote ambayo anaoyafanya. Na tukiendelea hapo, tukisoma pia sehemu nyingine ya Zaburi ya 18 mstari wa pili inazungumzia hiyo ya 25, Zaburi 18 mstari wa 25a inasema, to the faithful you are faithful. You are to the faithful, to the faithful you are faithful. Kwa wale ambao ni waaminifu, Mungu anakuwa ni mwaminifu kwa wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Tuko na sababu ya kumpenda Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Mungu wetu ni mwaminifu kwa kila mtu ambaye ni mwaminifu. Kiwa mwaminifu mbele za Mungu, naye anakuwa mwaminifu katika maisha yako. Jambo la tatu ambao ni muhimu pia ni kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye hako kamilifu, ni Mungu ambaye hana utofauti. Ndio maandiko inasema yeye jana, leo na hata milele na milele, yeye abadiliki. Na sisi anataka kwa sababu ya upendo wake tuishi maisha ambayo yanaweza kueleweka. Anataka upendo wetu uwe umekamilika, tuwe watu ambao tumenyoka, watu straightforward katika maisha yetu. Hivyo ndivyo Mungu wetu anataka. Ukisoma maandiko, anataka tuwe na upendo ule wa umoja. Maandiko inasema katika Yohana 17 mstari wa 11, Yesu Kristo alituombea akasema anataka tuwe na umoja, tuwe hatutofautiani kama vile yeye Mungu Baba na Roho Mtakatifu hawatofautiani. Hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu yalivyo juu ya maisha yetu, ya kwamba sisi Mungu wetu anatupenda na maandiko yanatuhimiza tukaweze kuweza kumpenda. Na je, na sisi upande wa mwanadamu, kwa sababu sasa tumeona upendo wa Mungu na tumeona makusudio yake juu ya maisha yetu na uaminifu wake. Je, na sisi ambao tunaoishi, maandiko inataka tukaweze kufanya nini? Maandiko inataka, kwa sababu sisi ni mfano wa Mungu, sisi hatuna tofauti na Mungu. Yale Mungu anapenda na sisi pia tunastahili kuyapenda, yale anayatenda tunastahili pia kuyatenda, kwa sababu sisi ni wafuasi wake. Na mahali ambapo tulisoma hapo mwanzo ya Zaburi 103:10 mpaka 12, maandiko inasema Mungu hawezi kutuadhibu, huwa hatuadhibu vile ambavyo sisi ambao tumemkosea tunastahili, kwa sababu upendo wake ni mpana, na sisi tunastahili kuwa na upendo ambao ni mpana kama wanadamu. Tunastahili kupendana na upendo ambao hauna kipimo, Hauna mwisho. Maandiko inasema kama vile magharibi ilivyo mbali, east na west vile ilivyo mbali moja na mwingine, ndivyo upendo wa Mungu ulivyo kwa ajili yetu. Na sisi tunastahili kupendana. Tunastahili kupendana namna gani? Tunastahili kupendana upendo ambao haubebeani makosa, upendo ambao ni wa kuachilia, upendo ambao hauadhibu vile ambavyo mtu anastahili yule ambaye amekutukosea. Unajua, wazungu wanasema hivi, ukikosewa na mtu ana deserve punishment, na hiyo ndiyo sheria hata ya nchi. Katika ulimwengu kuna sheria zimewekwa, mtu akikosea hili punishment yake ni hii, akifanya hili punishment yake ni hii. Lakini maandiko inasema Mungu wetu hafanyi hivyo. Ndio tumekosa na tunakosa, si kwamba hatukosi, lakini ile ghadhabu yake haiko kama vile ambavyo inastahili. For example, kama maandiko ukisoma katiba ya nchi inasema mtu akiua auawe. Mungu wetu asemi mtu auawe, hataki mtu auawe. Mtu akifanya jambo fulani, kuna mambo ambayo wanadamu wameweka, lakini Mungu maandiko inasema atuadhibu vile ambavyo tunastahili sisi wenyewe kuadhibiwa. Na kwa sababu ya hiyo, na sisi tunastahili kuiga mfano wa Mungu. Ndio watu wakikosea tunafanya namna gani? Ni mesha gani ambao tunastahili kufanya? Tunastahili kufanya kama Mungu, kuwei ya kwamba ni kweli amekosa, huyo mtu amenikosea na amenikosea kweli kweli, lakini ninaweza kufanya nini ili jina la Mungu wangu lisiweze kuaibika? Ni kitu gani ambacho ninastahili kufanya? Jambo la kwanza, mtu akikusamehe ni kujifananisha na yeye. Unaangalia, ndio amenikosea, lakini mimi mwenyewe je, huwa ninakosa? Na nikikosa ninafanya nini? Hiyo ndio mambo ambayo maandiko inalenga. Wewe ambaye unaadhibu ukikosewa, je, ukikosa unafanya nini? Hiyo ndio maandiko ambayo imetaja hapo Zaburi ya 103 ya kwamba Mungu wetu atuadhibu vile ambavyo tunavyostahili. Maanisha kwamba tunaweza kukosewa na mtu na tukavumilia, tunaweza kukosewa na mtu na tukakosa kuadhibu mtu vile anavyostahili. Tunaweza kukosewa na mtu na tukaachilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu anatusamehe dhambi na anazifutilia mbali. Mungu wetu achukui hatua ya haraka kwa ajili ya maisha yetu, anatupatia muda wa kurekebika all the time. Mungu wetu ni Mungu wa second chance, anapeana kwa kila mtu. Kwa sababu gani? Anajua udhaifu wa mwanadamu. Kiendelea na kusoma utaona anasema anajua sisi kweli kumbe ni watu tu wa kawaida ambao ni watu wa nyama na damu na ni wadhaifu. Kwa hivyo anaachilia ghadhabu, anaiweka kando. Saa ingine anaiondoa kabisa isiwahi fanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo wako. Na wewe ambao uko hai na uko na sura ya Mungu na uko na roho wa Mungu ndani yako, unastahili kujifundisha kuachilia. Unastahili kujifundisha kusamehe wale ambao wanaokukosea, hata kama kuna hatua ya kuchukua. Mungu wetu anasema yeye anagairi hasira yake. Hasira yake ndio hiko, lakini anairudisha isije ikalete madhara makubwa. Na wote kubaliana na mimi, mambo mengi ambayo tunafanya kwa kushtukia. Yaani umefanyiwa kitu na mtu, ni huyo umetoka mbio, umechukua panga, unaenda kukatakata mtu. Hiyo si jambo ambalo ni la kiungu. Hatustahili kuwa namna hiyo. Ama unakimbia, wengine wanakimbia, unakosewa tu wewe mke, na asubuhi na mapema jambo kidogo tu imetendeka usiku, pengine ni kitu ambacho hata hakina maana. Asubuhi no huyo ushabeba kifuko chako ushaondoka.
Ushatupa sanduku lako nje, umeenda umeacha ndoa yako kwa kitu ambacho ungeachana nayo, kwa kitu ambacho haikusaidii, haina msaada siku za usoni. Si kwamba ni jambo ambalo haliwezi kusamehewa na watu wakaendelea. Wewe unachukulia haraka ama unaanza kupiga masimu huko kwa wajomba ama kwa wazazi wako, unasema huyu mtu alinioa, hata nimekuta si mtu, hii ni pepo tu ambayo ilinioa. Unaanza kuzungumza, unaanza kuharibu zaidi, mambo yanaharibika zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio umekosewa, si kwamba hujakosewa, umekosewa, lakini baada ya kukosewa Mungu anasema nini? Maandiko inasema yeye atuadhibu vile ambavyo tunastahili. Ndio umekosewa, kitu ambacho hata ukienda nyumbani kwenu, ukienda ukimbie, hata ukieleza wazazi watasema ndio, hata marafiki zako watakwambia ndio, ulikuwa unafaa kufanya vile umefanya, ulikuwa unastahili kumwacha vile ambavyo umemwacha. Lakini maandiko haiko namna hiyo. Maandiko inasema tulia, vumilia, usiwe na haraka, angalia mambo kama kuna uwezekano wa kubadilika, angalia kama unaweza kusamehe na ukaendelea. Watu wengi wamechukua hatua ya haraka, wamebaki katika nchi kavu, wakaachwa na maji pale kando kama chura, wakati ambapo maji imeondoka na anabaki pale akirogota. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na wepesi wa kukasirika na wepesi wa kuchukua hatua. Nataka ujue ya kwamba Mungu wetu hayuko namna hiyo, anaona matendo yetu na anatuvumilia. Haleluya! Anaona na anatuvumilia. Sijui kama ni mimi ninavumiliwa peke yangu. Haleluya! Lakini kila mmoja wetu ninajua Mungu wetu anatuvumilia. Haleluya! Tunatenda maovu, si kwamba hatutendi. And we can never match his righteousness. We are always short. Haleluya! Lakini bado anatuita wana, bado anatupenda, bado anatujali. Huyo mke wako ambaye amekukosea bado anastahili kuwa ni mke. Haleluya! Hata baada ya hiyo makosa yote ambayo amefanya. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna haja ya kuwa na wepesi wa kuchukua hatua. Maandiko inasema Mungu wetu atuadhibu vile ambavyo tunastahili. Jambo la pili ambao ni muhimu sana, ambayo inakamilisha upendo, ni jambo la kuwa waaminifu. Kwa waaminifu ndio ambao jambo ambalo linatusaidia sana wakati ambapo tumekuwa waaminifu. Na hiyo ndio maandiko ambayo tumesoma hapo 33 mstari wa 4 ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, na sisi tukiwa waaminifu naye anakuwa mwaminifu kwetu sisi. Na hiyo inatusaidia sana hata katika relationship zetu za hapa ulimwenguni. Ukiwa mwaminifu, mwenzako atakuwa mwaminifu. Ikiwa wewe unaaminika, basi utakuwa unaaminiwa kwa kila jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na kwa sababu ya upendo wa Mungu, Mungu ni mwaminifu sana juu ya maisha yetu. Anasema hivi, kisoma kitabu cha Numbers 23 mstari wa 19, anasema hivi, anasema hapo katika Numbers 23:19 ya kwamba yeye Mungu wetu si kama mwanadamu. Mwanadamu atasema jambo na akose kulitimiza, lakini Mungu wetu hayuko namna hiyo. Yeye ni Mungu ambaye anatimiza kila jambo ambalo anatenda. Upendo wetu kwa Mungu na upendo wetu kwa kila mmoja wetu, ni lazima ndani ya huo upendo kuwe na uaminifu. Umwamini mwenzako, umwamini rafiki yako, umwamini jirani yako, uamini watoto wako, uamini wazazi wako, uamini yule ambaye Mungu amekupatia kukaa na yeye. Lazima kuwe na uaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu bila uaminifu upendo haukamiliki.
Haukamiliki katika maisha yetu. Kwa hivyo ni lazima ukajifundishe wewe kuwa mwaminifu kama unataka kuwa na marafiki, unataka kuwa na watu ambao wanakuamini, ni lazima wewe mwenyewe ukapate kuwa mwaminifu katika maisha yako. Hiyo ni jambo muhimu sana katika relationship yoyote, na relationship yetu ya Mungu inategemea uaminifu wa Mungu zaidi hata yetu sisi, kwa sababu sisi uaminifu wetu saa ingine unapungua, lakini Mungu anasema yeye si mwanadamu ati atasema jambo na akose kulitimiza. Yeye ni mwaminifu kabisa in totality, na sisi tunaweza kujijaribu kabisa na kujifundisha kuwa waaminifu. Wakati mwingine hatuko waaminifu vile, lakini kuna haja ya kujifundisha. Ukijua umuhimu wa kitu unaanza kujifundisha, na ukijifundisha utajikuta ya kwamba kidogo kidogo unapenya ndani, unaanza kutamka na unatenda, unaanza kuwa na neno ambalo ni la kuaminika. Mtu ambaye si mwaminifu hata akisema jambo watu wanamwangalia tu, anasema tunamjua huyu, ni maneno matupu tu. Haleluya, haleluya, maneno matupu, hakuna kitu anamaanisha. Haleluya. Lakini ukiwa mwaminifu, watu wanachukulia neno lako linakuwa ni neno ambalo limesimama. Na maandiko ndio inatuhimiza sisi wenyewe tukawa waaminifu kwa Mungu. Tukiwa waaminifu kwa Mungu, maandiko inasema naye ni mwaminifu kwa wale ambao ni waaminifu. Hivyo ndivyo Zaburi inasema hapo 18:25a. Hivyo ndivyo inasema. Haleluya, yeye ni mwaminifu. Hiyo ni kumaanisha unajua ukiwa wewe unaongea jambo la kiungu, for example, unatamka kitu la kiungu na Mungu anakosa kutimiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia wewe si mwaminifu kwa matamshi yako. Haleluya. Lakini ukiwa mwaminifu kwa matamshi yako, Mungu na yeye anakuwa mwaminifu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Jambo lingine ambalo linakamilisha upendo ni kukosa kuwa na utofauti. Lazima ukakose kuwa na disagreement na wale ambao mnapendana. Lazima ukaweze kukubaliana nao, ukakubaliana na Mungu, ukakubaliane na hali zao, ukakubaliane na maneno yao, ukakubaliane na maisha yao, ukakubaliane na wao. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ako namna hiyo. Na wewe ambao uko hapa, ni lazima ukajue kama kuna upendo utakamilika katika maisha yako, especially wale ambao wako kwa ndoa, ni lazima ukajifundishe kukubaliana na mume wako ama mke wako, ukakubaliane. Haleluya. Mahali hakuna makubaliano, hakuna upendo. Amen. Upendo unakuwa mbali sana, na upendo kuwa mbali ni jambo baya sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ni kumaanisha Mungu ako mbali. Tumesoma Mungu ni upendo. Mungu anakuwa mbali na ndoa yenu na kuwa haina msaada. Na familia nyingi watu wanatofautiana. Haleluya. Nakuta huyu anataka kwenda hivi na huyu anataka kwenda hivi, na Mungu naye anabaki huko nyuma. Naacha huyo aende huko na anaacha huyo aende huko. Yeye anasarenda huko nyuma, haone mtaenda mbali mpaka wapi. Ndio maandiko yanasema usitegemee mawazo ya akili yako. Amen. Utakupotosha. Tegemea huyo Mungu, nenda na yeye. Haleluya. Waza na yeye. Kama hatofautiani na Mungu Baba, tofautiane na Roho Mtakatifu, hatofautiani na Yesu, sisi pia tukiwa katika bonded na relationship ya upendo na urafiki, ni lazima tukajifundishe kukosa kuwa na utofauti. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Si kama tuko pamoja, tukajifundishe kukosa kuwa na utofauti. Ni mambo ya kawaida, lakini sasa usiwepo yafuata, maisha yako yanaweza kuhangaika sana. Haleluya. Yanaweza kuhangaika. Nimeona watu wakihangaika sana maisha yao. Tuko pamoja. Kihangaika tu, na kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutofautiana. Kutofautiana, watu wanatofautiana hapo kabisa. Na vitu vidogo vidogo wanaweza kukaa wakarekebisha, wakaomba Mungu, wakarekebisha, na wanatofautiana na vitu vidogo. Nilikuwa nasikia Ndoa moja watu walitofautiana ati kwa sababu ya dawa tu ile ya kupiga meno. Mmoja akaenda hivi, mwingine akaenda hivi. Saa ingine wanatofautiana tu juu tu ya kulea watoto ambao Mungu amebariki na wao. Haleluya. Familia zinavunjika, mambo yanaharibika, tofauti tu, tofauti, wanatofautiana. Ni kitu gani ambacho tunastahili kufanya? Ni kuomba. Tuombe Mungu atusaidie, si sawa? Upendo wako ukaweza kukamilika juu ya maisha yetu. Na utakamilishwa na nini? Utakamilishwa tukiwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Haleluya. Ni kipawa, upendo ni kipawa, it's a gift ambayo inapeanwa, ambao iko katika hapo kitabu cha Galatians chapter 5. Kisoma hiyo ndio tunda la kwanza limeandikwa, ambao linazaliwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu namna gani? Juu ya kuomba, juu ya kutembea katika maisha makamilifu, juu ya kutotofautiana, juu ya kukaa ndani ya neno, juu ya kumcha Mungu, juu ya kutembea kulingana na kusudi la Mungu. Haleluya, haleluya. Na akiingia na kufundisha, anaanza kukusaidia kuwa na upendo na kuwa mwaminifu na kuwa mtu ambaye hatofautiani na watu na kuishi maisha ambayo ni ya furaha na ushindi katika maisha yako. Ukikosa upendo, upendo si kitu ya mchezo. Watu wanakosa upendo wanashikwa na wazimu. Kiamka leo tuende hivi hapa Tumba, unaona hapa, unaona ni karibu, huwa hakuna mtu hata anakupenda. Watu wakipita wanafanya dust namna hii, yaani wanakuonyesha wewe hakutaki kabisa. Wengine wanatema mate chini. Haleluya, hawakusalimii. Hapa tu naweza kuhama haka kajiji kadogo, kasema hai, hapa sipendi namna hii, siwezi kaa. Haleluya. Watu wanakukosa upendo na kuleta shida katika boma. Watu waliokuwa wanapendana wanatofautiana, wanaachana kwa sababu upendo hauko. Ni lazima tukajue upendo na tukaulee kama vile unalea mtoto, na hakikisha kwamba uko katika nyumba yako, na hakikisha uko katika maisha yako. Kosa kuhakikisha utaishi maisha ya kufadhaika sana, kwa sababu sura ya Mungu itakuwa haiko hapo. Amen, haleluya. Na hii mambo tunafanya fanya hapa kanisani, unaona kama ni mambo ambayo ni si ya kawaida, ni ya kawaida. Wakati ambapo tunasema unastahili kuomba, unastahili kujawa na Roho Mtakatifu, ni kwa sababu ya mambo kama haya. Ukikosa upendo unahangaika. Upendo wa kumpenda Mungu na kupenda wale ambao wako karibu na wewe inakuwa ni shida sana katika maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo Bwana atusaidie tukaelewe hiyo na tukajue pia tukiwa waaminifu kwa wengine na watakuwa waaminifu kwetu. Tutaka kujua mambo mengi juu ya upendo, unaweza kusoma Wakorintho wa kwanza 13. Hapo kuna mambo mengi yameandikwa hapo, kuanzia mstari wa 4 mpaka 18 imeandikwa juu ya upendo, vile upendo unafanya katika maisha yetu. Haleluya. Kuna mambo kama 16 ambayo yameandikwa hapo, naweza kuyapitia tu polepole, kajua umuhimu wa kuwa na upendo. Ukiwa nao unakuwa mvumilivu, ukiwa nao unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na mambo mengi mazuri yanaendelea katika maisha yako, kwa sababu uko na tunda la upendo. Amen. Tunda la upendo liko ndani yako. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Sawa. Bwana siwabariki sana. Nafika hapo. Kile umepata ndio hicho Bwana alikuwa ameweka kwa ajili ya maisha yako. Amen. Nataka niombe, na kabla sijaomba.